Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nimeambiwa yupo Songea sehemu moja Mbinga huko.
Nani alikuchana? Maza au ulisikia kwa watu?
Mama babangu mimi alikuwa mwalimu, kwa hiyo data zake hazikuwa ngumu sana, ila tu hakuna mtu ambaye alikuwa mfuatiliaji kutokana na misala na yeye aliyokutana nayo. Yaani ni story ambazo zitakuja huko mbele, ina maana ni misala ambayo ikafanya yani kana kwamba mawasiliano yafe. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nasikia kana kwamba Mbinga Songea, alafu babangu mimi anaitwa Mbaga Njako. Hii haiwezi kunipa pressure. Mimi nikifika kule nitaomba mishe hata za kulima, nitapata michongo kama itashindikana buba kumpata babangu, nitaomba kazi, nitakuwa nafanya zile kazi huku nikiendelea kutengeneza program namna gani nitakupata huko. Blaza, nimetoka mimi hapo nikaingia ile kuja kutokezea hapa nani ile njia hapa Igawa. Igawa nikaingia kama saa 11 kutoka Madibila. Pale nikachukua chombo, Makambako, Makambako Njombe. Nikamwambia ya Njombe ndio yenyewe. Njombe nimefika. Njombe pale sasa katika hiyo 8,000 baba nimepambania pambania hapo mfukoni sasa karibu na 5,000 hivi. Sababu watu wanakutana na maelezo ya kutosha. Wagumu wanapewa chochote. Yaani hapewi kilichokamilika, anapewa chochote.
Sound lazima.
8,000 ila ndogo. Kwa nisipokuwa yani mtu wa kujieleza na kwenda sijui saa mbili mbili hiyo sasa. Mwanangu mimi naenda Songea. Naenda Songea. Mwanangu kuna gari inaondoka hapa Fikiri ya kwanza haisi hiyo. Fikiri sasa tunafanyeje? Twende kwenye gari. Kufika pale tukawakuta wauni wanaendelea na stori zao. Bwana huyu anaenda Songea huyu. Songea hapo kipindi nauli halali 3,000. Songea Njombe hiyo. Mimi walivyoniambia 3,000 sikuona kazi. Nikasema kutokana na hawa mimi nataka nilale nao. Nikisema nieleze tena maelezo hapa nitafukuzwa kaumbo. Nikamwambia bwana 3,000 fresh. Basi tukatia tiketi asubuhi. Ila jamani mzee ndio hivyo ya oya. Sina yani mbele wala nyuma. Afu maisha yangu yenyewe ndio haya. Wewe usijali. Uko na sisi. Kweli wauni imefika kama saa 5:05 tumeenda ghetto, tumelala saa 11 watu wako stand. Na mimi mwenyewe huyo nishakatiwa tiketi nikakaa zangu siti ya mbele fresh. Pale kama saa 12 chombo kinafyatuka pale. Baba ile haisi mimi mwenyewe. Kwanza gari za Songea zinatembea, tuache masiara. Saa 4 saa 5 naingia Songea. Sasa gari za kwenda huko Mbinga zinaondoka kwa timetable, yani parefu. Ikaja kuonekana gari inatakiwa itoke saa 7 ya kwenda Mbinga. Kweli mimi saa 7 hiyo nikashuka zangu Mbinga. Mbinga mimi nikaingia saa 11.
Kuna buku mbili mfukoni imebaki au ulikula?
Hiyo sasa nafika mimi Mbinga, yani Mbinga mimi nashuka nimebakiwa 300. Ile nashuka tu pale Mbinga stand, yani nimebakia 300, afu nikarusha hivi jicho mbele nikamwona mama ntilie. Afu hapo ubao umenikamata, nikasema ngoja nikatulize akili pale. Yule mama akapewa 200. Nikamwambia mama mimi nina njaa hatari. Je, chakula cha 150. Kweli yule mama akanirudishia 50, nikabakiwa na 150. Nimekula kile chakula sasa nikaona hapa huyu mama hatakiwi aachwe. Takiwa aelezwe kitu ambacho kinaweza kuwa msaada kwangu. Mama, mimi nimetoka Iringa. Nimekuja kumtafuta babangu. Babako anaitwa nani mwanangu? Babangu mimi anaitwa Mbaga Njako. Sasa ukitaja Mbaga Njako Mbinga yenyewe hapa ni mjini, kidogo inakuwa ni ngumu. Ila nenda kwa dada yule pale, anaweza akakusaidia kwa sababu yule anauza vinywaji. Yaani watu ile kuwajua ni combination inaweza kuwa rahisi kidogo. Kweli Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi kwenda kumwelekeza yule dada, unamtafuta nani? Nikamwambia Mbaga Njako. Una picha? Nikamwambia picha mimi sina. Sasa kuna Njako mmoja wanakuja kunywa hapa, lakini wanakuja kunywa saa moja moja. Hebu tumsikilizie. Kweli imefika saa moja na nusu, yule dada ananiita ananiambia bwana huyu. Yule jamaa blaza fulani, lakini sio mtu mzima. Kwa hiyo kuongea naye haikuwa tabu.
Nikimwangalia hivi si hawezi kuwa baba.
Hawezi. Bwana niambie fresh, vipi fresh? Umetoka wapi? Umesema bwana mimi babangu alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha Iringa huko. Nimepatikana mimi nimeamua kuja kumtafuta. Sasa na ameshapata vitu. Mimi siwezi nikakupa system ambayo inaweza ikaeleweka. Wewe nitakiwa twende nyumbani ukaongee na wazazi. Ila mimi babangu afisa elimu yupo Dodoma, ukifika kule utaenda kuongea na mama. Nikamwambia good. Nikamsubiria mpaka ikafika kama saa mbili mbili hivi, tukaondoka mdogo mdogo mpaka nyumbani kwao. Kufika kamwamsha mama yake. Mama yeye bwana, hapa mimi nimekuja na huyu kijana, huyu kijana maelezo yake anamtafuta babake. Babake huyo anaitwa nani? Nikamwambia bwana mimi babangu inasemekana anaitwa Mbaga Njako. Sasa hawa wakina Njako walimu hawa wako sehemu moja inaitwa Kindimba. Sehemu moja ya Kindimba Ndanda huko. Huyu aondoke asubuhi hapa, apite ili barabara, asichepuke, asifanye nini.
Kwa mguu au sielewi.
Ye baba kwa mguu kitambo hicho wewe Mandoki ndio anatoka bushi anakuja mjini, anatoka tena saa 7 anaenda huko. Huko usafiri shida. Kweli moja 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 nitoka saa 12 hiyo.
Asubuhi yake.
Moja moja moja.
Walikupa ukalala lakini.
Yaani lala nikapikiwa msosi nikala vizuri fresh.
Fresh.
Nilipokelewa tu kama mwanafamilia kiujumla. Siwezi kusema lolote juu ya yule mama, namshukuru. Huyo huyo sasa anakuja kuingia hapo Ndanda mishale kama ya saa 4:30. Huwezi amini brother Edo, yaani mtu wa kwanza anayemuuliza. Nataka nifike kwa mzee Chabluma. Mimi ndio nakoenda.
Bana.
Sasa naingia kwa huyo mzee Chabluma. Yaani naanza kuingia mtaani yani. Watoto wanaanza kuniita Chabu, Chabu, Chabu wa Iringa, Chabu. Alo nilipoteza network nikasema mama yangu. Inakuwaje tena mimi wananiita Chabu? Afu wananitajia Iringa? Huyo bwana sura haipotei.
Kwani Chabluma hapa ni nani? Umenichanganya.
Chabluma huyo ni babu sasa.
Ah, kwa maana wewe umefanana na babu yako.
Yaani huyo Chabluma ni babu, lakini kuna mtoto mmoja, mtoto wa baba mkubwa. Huyo baba mkubwa alikuwa afisa na yeye sijui nini manispaa hapo, ina maana akajenga nyumba ya Mtwivila huko. Ina maana naye katika maisha amekaa hapa kidogo, ila long time miaka hiyo, ina maana kauli zake na alishatangulia mbele za haki. Mimi mwenyewe simjui yani. Na hata watoto wake wengine siwafahamu mpaka leo. Kwa hiyo nikakaribishwa ndani na yule mzee kwamba bana njoo huku. Kweli nikakuta pale pana bibi na mamdogo. Yule mamdogo mke wa baba mdogo. Yule mzee naye akafika pale akajieleza ya kwake akatoka. Anapotoka akasema bana huyu mtoto nimemuokota njiani anaulizia hapa, kwa hiyo nimekuja naye. Basi fresh. Kafika. Yule mzee akatoka. Yule bibi akanambia kwamba bana mimi wewe najua umetokea Iringa. Yaani Edo kama unaenda sehemu ambayo huijui afu watu wenyewe wanatakiwa kupokewa na maelezo yaliyokuwa yamekaa sawa. Nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Hapo mimi ndio wamenichanganya, walikujuaje? Na kabisa
Sura inaonekana mimi na faza. Kwanza haikuleta utata kwa sababu popote nilipokuwa natembea, huyu mtoto wa Chabluma, huyu mtoto wa Mbaga, huyu mtoto wa Mbaga. Kwa hiyo kama unavyojuaga watoto wa bahati mbaya wana mambo mengi sana. Kwa hiyo sura zinatengenezwa mle mle ili papate pa kuongelewa. Kweli Nikapokelewa pale, baba akaitwa anakokaa, kaja.